Leo tutaangalia forex chart pamoja na candlestick pattern. Tuangalie aina za forex chart. Kuna aina ya kwanza ni candlestick chart, ya pili line chart na aina ya tatu ni bar chart. Kwa hizi ndizo chart ambazo unatakiwa kuweza kuzijua katika forex. Tuanze na candlestick chart. Candlestick chart ni chart ambayo inatengenezwa na candlestick. Kwa hiyo candlestick zinakuwa zinaungana katika kuweza ku express bullish pamoja na bearish katika market. Lakini hii chart ni nzuri sana kwa sababu candlestick moja huwa inakuwa inabeba matukio fulani ambayo yanatokea katika market ndani ya muda fulani. Kwa hiyo ukiwa unafanya trading kutumia hii candlestick chart itakupa urahisi zaidi wa kuweza kuliona soko kwa mapana zaidi na kuweza kufanya informed decision. Pia kuna hii line chart. Line chart kama inavyojieleza line, inamaanisha ni line ambayo inakuwa inapita katika form ya wave. Kwa hiyo then inakuwa ina point price na kuweza kutuonyesha kuwa size bei ipo hivi. Kwa unaweza kutumia hii pia line chart. Pia bar chart ina muonekano kama huu ambao unauona katika hii screen, na hii ndiyo bar chart. Wapo trader ambao wanatumia bar chart kuweza kufanya trade zao, lakini as a beginner pamoja na advanced trader hata professional unaweza ukafocus kwenye candlestick chart, japokuwa kuna chart nyingine ambayo ni hidden, ni footprint chart, kwa unaweza ukaitumia katika trading view kuweza kufanya uchambuzi wa soko, lakini ile inalipiwa. Okay, sasa twende kipengele cha candlestick. Candlestick ni nini? Is a way of displaying information about an asset price movement. Hii candlestick ni njia ya kuweza kuonyesha information au details za order katika market. Inamaanisha one candlestick huwa inakuwa inabeba order either buy or sell. Kwa hiyo candlestick ni kielelezo cha order ambazo zinatokea katika soko. Kwa hiyo one candlestick inakuwa imebeba details za buy or sell katika market. Kwa hiyo one candlestick inakuwa inatupa taarifa kamili ya kuweza kulielezea soko linaendaje na lipo vipi, na hii candlestick inakuwa ni kama kamshumaa fulani hivi, ndio maana kaita it is a candlestick. Candlestick, anatomy for candlestick. Hii ni structure, shape pamoja na organization ya candlestick. Candlestick ipoje? Candlestick zipo za aina mbili, kuna bullish candle na bearish candle. Bullish huwa inakuwa na rangi ya hii green na bearish inakuwa na rangi hii nyekundu. Lakini japokuwa hizi rangi zinaweza zikabadilika, mwingine anaweza kutumia black and white au unaweza kutumia rangi yoyote, hai affect kitu. Sasa katika hii bullish candlestick huwa inakuwa chini, au hii candlestick huwa inakuwa ina part tatu. Ina hii part ya kwanza ambazo ni hizi ni nchi ambazo zimechongoka kama hizo. Hii ya upande wa juu tunaita ni wick na upande wa chini tunaita ni tails. Kwa hiyo kuna wick na tails. Wick ni ya upande wa juu na tail ni upande wa chini. Alafu na hii ni body. Hii ambayo ni kama ni rectangular tunaita ni body. Kwa hiyo candlestick inakuwa ina body, then ina wick na ina tails. Lakini pia kwa upande wa bullish candlestick kunakuwa kuna open, inavyoanza ku open order open inakuwa ipo chini, then inapoweza kufunga kulingana na hii time frame ambayo una trade tunaita ni close. Lakini pia kuna high and low. Low ni upande wa huku chini kwenye hii lower wick, alafu huku juu kwenye upande wa upper shadow au upper wick kunakuwa kuna high. Sisi tumeelewana? Alafu pia kwa upande wa bearish candlestick chini kunakuwa kuna close, alafu juu kunakuwa kuna high. Inamaanisha order kwa upande wa hii bearish candlestick inaanza ku open kwa upande wa juu na inaenda ku close katika ule upande ambao inaelekea. Kwa hiyo jua hivyo, hii candlestick ina maana kama ni bullish, bullish ni kuelekea juu. Kwa hiyo chini inapoanza pale inapoanza kutupa details ni open, na inapoenda ku close Inapoelekea kule ndipo ita close kulingana na time frame ambayo unaitrade. Sasa tuangalie candlestick pattern. Hii candlestick pattern kwa lugha nyepesi tunasema ni candlestick ambazo ni constant, zikitokea katika soko huwa zinatupa picha ya kuwa kuna bullish au bearish itatokea, kutoka kuna reversal na hakutakuwa na continuation. Kwa hiyo hizi candlestick pattern naweza kusema ni viashiria vya kuweza kuonyesha kutoka kuna reversal au la. Lakini hizi candlestick pattern huwa zinatupa picha ya kuwa soko litageuka na zipo constant, kwa hiyo lazima uweze kuzijua. Hizi candlestick pattern zimegawanyika, zipo za aina mbili. Kuna simple candlestick pattern pamoja na complex candlestick pattern. Kwa hiyo unataka kuweza kuzijua. Na hizi ambazo nimesema ni simple, inamaanisha ni simple tu, zipo mmoja, zinajitegemea na zinatupa taswira fulani. Lakini hizi complex zinakuwa ni zaidi ya moja. Sasa naomba tuweze kuangalia hizi simple candlestick pattern. Simple candlestick pattern kama hapa unavyoona kuna big black simple candlestick pattern, kuna hii big black candle, big white candle. Sasa hii ametumia big black candle na hizi candlestick zinaonekana rangi mbili, rangi ya black, rangi nyeusi na rangi nyeupe. Kwa hiyo hapa kama hii ni black ningeweza kutumia rangi ya nyekundu, alafu na hii white ningeweza kutumia green. Kwa hiyo as the same ni kutokana na source ambayo nimeitumia. Sasa hizi simple candlestick kuna hii big black candle, unaweza kupitia maelezo. Kuna big white candle, kuna black body, kuna white body, kuna doji, kuna long leg doji, kuna dragonfly doji, kuna gravestone doji. Na hizi candlestick zipo 42. Hizi candlestick pattern zipo 42. Kwa hiyo kuna zingine ambazo ni za muhimu sana, zipo kama 12 ambazo unapaswa kuweza kuzijua. Nitazionyesha huko mwishoni. Kama hii doji inaonyesha indecision in a market. Inamaanisha ukikutana na hii doji itaonyesha ni indecision in the market. Na mara labda umekutana na doji katika upande wa juu, kutoka kuna indecision. Lakini pia kuna hammer, hangman, long upper shadow, long lower shadow, kuna marubozu, kuna spinning top, half head, shaven bottom. Lakini hii hammer ni lazima uweze kuijua. Hammer huwa inatupa picha. Lakini pia kuna nyingine, kuna hii bearish harami, kuna bearish method formation, kuna bullish harami. Hizi harami tunaziita ni harami pattern. Kuna zenyewe unapaswa kuweza kuzijua. Kuna hii dark cloud cover, zote hizo unapaswa kuweza kuzijua. Kwa hiyo unaweza katulia tu mwenyewe then ukaziorodhesha. Pia kuna hii tweezer bottom. Sasa hii kuna tweezer top na tweezer bottom. Kwa hiyo unapaswa kuweza kuzijua. Kwa hiyo unaweza ukazi note pembeni then ukawa unazipitia wewe mwenyewe, inamaanisha ukaziweka sehemu ili uwe unazipitia pitia, ukaziorodhesha then ukagoogle hii inakuaje, inakuaje, ukaangalia mpaka kwenye chati hii inakuaje, kama three white soldier ipoje. Kwa hiyo hizo zote hizo hapo utakiwa kuweza kuzijua. Kama ukiangalia hii tweezer top ni hiyo hapo, doji star, kuna piercing line, kuna Judas candle, raising wheel. Kwa hiyo zote hizi unaweza kuzijua kwa sababu hizi zitakuwezesha kuweza kujua kuwa soko limeachana na bearish, saizi ni bullish. Pia kuna hii engulfing pattern. Zote hizo unapaswa kuweza kuzijua kama ni engulfing pattern, kama ni bullish engulfing pattern au ni bearish engulfing pattern. Maana katika hii engulfing pattern inakuwa inafichwa candle moja. Kama hii bullish harami. Bullish harami mfano ni mama mwenye mimba. Inamaanisha yeye anakuwa ni kama hii candle ambayo ni ya kwanza ndefu, alafu mtoto ambaye alipotumbua anakuwa ni hii candle ndogo. Kwa hii bullish na bearish huwa inakuwa kinachobadilika ni color tu. Nitaiongelea zaidi, nimetengeneza video special, nitaiongelea zaidi. Kwa hiyo ukiangalia katika hii engulfing pattern. Hii engulfing ni ina feature tu. Alafu kuna doji. Doji ipo ya aina tatu. Kuna Gravestone doji, long range doji pamoja na dragonfly doji. Lakini hizi doji zinaonyesha indecision in a market. Buyer pamoja na seller wanashindwa kuweza kufanya maamuzi ya kuweza either wabuy, waendelee kubuy au wasell. Kwa hiyo hii doji inaonyesha ni indecision in a market, na zipo za aina tatu kama unavyoziona hivi. Nitatengeneza video special kuonyesha katika market hii doji imefanya market iende katika direction ipi, lakini matumizi ya hizi candlestick pattern lazima uweze kuinvolve matumizi pia ya strategy nyingine. Unaweza ukatumia hizi candlestick pattern na ukaiconfirm kwa kutumia labda indicator, labda ukatumia 50 moving average au 10 moving average. Kwa hiyo unaweza ukaingia sokoni ukiwa na ujasiri zaidi. Kwa hiyo candlestick pattern tunazitumia katika kuweza kufanya trading, especially katika price action strategy. Kwa hiyo lazima uweze kuzijua hizi, make sure hizi ambazo nitatengeneza katika video inayopusha video ambayo itakayokuja nimezichambua zaidi na nitazionyesha na chati zake kwamba hizi ukikutana nazo sokoni na kitu ambacho kinatokea ni hiki. Kwa hiyo unapaswa kuweza kuzijua kwa sababu katika price action huwa tuna trade kutumia hiyo. Pia kuna hii morning star pamoja na evening star. Morning star pamoja na evening star hizi ni nzuri sana kwa sababu zinatupa signal ya kuweza kujua direction ya market inaenda katika direction hii, either ni bullish au ni bearish. Kino morning star ina maana kutakuwa kuna bullish, na morning star zinakuwa candlestick tatu kama unavyoona hapo. Mbili zinakuwa zipo parallel, zipo sambamba, afu na moja inakuwa ndogo ipo down, na evening star mbili zinakuwa zipo sambamba na ndogo inakuwa ipo juu. Kwa hiyo evening star tunaona hapa imeadapt hizi mbili za mwisho zimeadapt color ya bearish, wakati morning imeadapt color ya bullish. Kwa hiyo unapaswa kuweza kuziweka kichwani hizi candlestick. Pia kuna hammer. Hii ni bullish hammer. Tumeita bullish hammer kwa sababu inafanya market iende bullish. Ni hammer, haijalishi rangi, haijalishi rangi, hata kama rangi ikiwa ni bearish, kwa hiyo soko litakwenda bullish. Kwa hiyo unapaswa kuweza kujua hicho kitu. Pia kuna hii shooting star pattern. Hii wengine wanaita ni inverted hammer. Hii shooting star pattern ni ina muonekano kama huu, ikiappear at the top, soko linaenda bearish. Kwa hiyo liweze lika continue more bullish, kwa litaenda bearish. Kwa hiyo unapaswa kuweza kuzijua hizi candlestick pattern. Pia kuna hii harami pattern. Hizi harami zipo za aina mbili, kuna bullish pamoja na bearish harami. Sasa hizi harami pattern inamaanisha ni kama nilivyoeleza pale mwanzo, inamaanisha moja ni kama mama mjamzito, afu ya pili ni kile kiumbe ambacho kipo tumboni. Kwa maana ile ya kwanza ni inakuwa ndefu na ya pili inakuwa ni fupi. Kwa hiyo hapa soko linakuwa decided by hii ndogo, hii kile ndogo ndio ambayo ina decide. Alafu pia kuna hii tweezer pattern. Hii tweezer pattern inamaanisha tweezer ni zile high zinakuwa zipo sawa. Hii tunaita tweezer top, zinakuwa zipo, na pia kama ikiwa tweezer bottom na zile low au zile low zinakuwa zipo sawa. Kwa hiyo hii tunaita ni tweezer bottom. Kwa hiyo hii pia inatuwezesha kuweza kujua direction ya market ni hipi. Kwa hiyo nitatengeneza video special kukuonyesha na kwenye chati mambo yanakuaje. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading.
Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.